Pasi ndio lishaanza kufanya kazi. Tumeanza na moja, tumekuja na mbili, tumekuja na mbili. Hiyo tarehe 8 Songea buliza huyo hapo. Njoo mwanangu. Tuambie kwa tarehe 8 inakuwaje?
Yaani tarehe 8 sitaki kuelezea. Ila nawaomba washabiki wote wa Young African turejee hapa. Alafu tutakuja kuona show yenyewe. Au mnasemaje?
Ngoja, ngoja wananchi. Ngoja.
Naombeni niwaelekeze kitu. Tarehe 8 tunaielezea kifupi, lakini siku yenyewe ndio itakuwa moto ni fire. Moto fire.
Ngoja nikuulize kitu.
Hizi ni rasha.
Ni Morrison au Makapu au mzee wa kifua?
Hizi ni rasha. Baba, hatuna mtu mmoja. Tuna biti ya Mchimbi kiboko pale. Alafu Morrison atasimama kama nani?
Malizia Duma.
Sema Dumba.
Duma.
Dumba.
Duma.
Hatari sana.
Hizi ni rasha.
Simbi bado hajaingia hapo.
Hizi ni rasha.
Simbi bado hajakipiga hapo.
Simba haikai sawa. Tumejipanga kama mnavyoona. Mashabiki tumeamua kutoka kwa kuja kwa wingi, na tarehe 8 tutakuja kwa wingi pia kuonyesha kwamba Young Africa ndio timu kubwa katika taifa la Tanzania na mambo makubwa yatafanyika siku hiyo.
Inaweza.
Yaani watu wanaodandia mpira, watu wanaotaka kufanya nini, wote mtaona.
Na
Kwa wana Yanga waje burudani ya kila kitu.
yani full double, full double.
Kawaida. Yaani watoto watacheza mpira kama Brazil ya zamani.
Tarehe 8 watakiona.
Sio Brazil ya leo, Brazil ya zamani.
Morrison mwenyewe alikaa benchi, tarehe 8 watakiona.
Mimi natamani nione. Na leo kuna baadhi ya watu wamekuwa kama akiba kwa ajili ya hiyo siku. Hiyo baba acha.
Kwa hiyo watani wajipange tu, ila ushauri wangu narudia tena, wasijae uwanjani kwa sababu sisi lazima tuwafunge Simba. Na mechi za kumuua Simba sisi tunazijua. Ndo kama hii, yani Simba afanye anachofanya, atafute waamuzi, atumie plani zake zote, sisi tunampiga. Na tunasema tumeshajipanga. Na huu uwanja tutaulinda vizuri sana. Ani asijakaleta kwenye swala la uwanja hawezi kuleta ujanja, kwa sababu sisi Yanga ndo tunaweza. Afanye kitu chochote, lazima Simba tumtie goli 4. Mimi nina uhakika, naitwa Akilimali Makame, narudia tena, Simba anakufa goli 4. Hakuna kitu nitasikitika kama Simba nikimfunga goli 3.
Hakuna.
Yaani hakuna siku ambayo nitakuwa nimesikitika kwenye matokeo ya mpira kama Simba nikimpiga chini ya goli 3. Tasikitika sana, na sio mimi, nadhani na mashabiki wengine watasikitika sana kuona kwa nini tusimfunge Simba goli 4, na wakati tumeweza kumfunga kwa dakika 3 goli 2, na za kushangilia hapo hapo dakika 3, ndani ya dakika 3 goli 2 nimemfunga Simba.
Sana sana.
Kwa nini simfunge 4? Sisi hatutaki tumzalilishe kama wale Al Ahly. Sisi tunampiga kama ndugu yetu. Si unajua ndugu yako huwezi kumpiga ukamkata kata miguu. Unampiga 4
Sana sana.
Unampiga kwa kipimo chake.
Kwa kipimo chake. Unajua hapa kimetosha. Wanamfananisha Miquissone na Morrison. Ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Ardhi na mbingu.
Sisi Miquissone hatumkabi kwa sababu yeye anasubiriwa aletewe, yani ni kama mwanamke. Beki ni kipa, mwanamke kipa anasubiri aletewe. Lakini Morrison anatafuta na anakuja. Wajipange, wanakuja kunifanishia Miquissone na Morrison, ni vitu viwili. Simba sijidanganye. Kama ndo ametafuta kiki ya kusema watutishe sisi Yanga tuogope mechi ya tarehe 8, huo ni uongo. Yanga hatuna tabia ya kumwogopa mtu.
Kwa hiyo Simba ataenda kula goli 3 kulingana na hiyo password ambayo mimi leo nimeamua kuwapa. Sio kama umenielewa. Kwa hiyo ndio iko tu, msi misunderstand. Hatukusema kwamba tutaenda kushinda sisi tunaenda tunapanda. Maana yake tuna goli 8, toto ya goals ni 8, lakini mgawanyo wake ni kwamba atakaye kuja ananyofoa kidogo, anaondoka nazo mpaka zitakazobaki basi zitakuwa za Simba. Kwa hiyo Simba anakufa goli 3 Jumapili mechi. Naongea hivyo kwa sababu mechi imekwisha anza. Mechi ya Simba na Yanga sio tarehe 8. Mechi ya Simba na Yanga imekwisha anza na Yanga anaongoza goli 3. Mimi nikwambie kitu kimoja, Miquissone ni mchezaji machachari na si hatari. Hilo nilishawaambia, si hatari, lakini Morrison ni mchezaji machachari na hatari vile vile. Na ndio maana unaona hata leo kocha wetu aliona umuhimu wa mechi ya tarehe 8, kuna baadhi ya wachezaji waliwapumzisha, umeelewa? Lakini mechi pia aliocheza Simba ni ya kawaida sana. Mimi nikwambie kitu kimoja, tarehe 8, sawa? Kuna wana Mose Iyobo na sisi tuna Morrison, umeelewa? Si mnafahamu kama ni Mose Iyobo? Miquissone ni Mose Iyobo, hiyo inafahamika. Wao wana Mose Iyobo, sisi tuna Morrison. Waje uwanjani mapema. Sisi tunakuja sisi tumeshasema ubingwa wetu ni kumfunga Simba. Hatuna sherehe nyingine nzuri kama kumfunga Simba. Kama ni ubingwa, sisi tumeshachukua mara 27, wao hawajatufikia sisi. Kwa mpaka wasogee sogee, kwa hata wakichukua mwaka huu sisi hatuwezi kuumia, lakini tukimfunga yeye, hivi imagine Yanga leo angekuwa bingwa, alafu Simba anakuja anamfunga. Kwa kuna starehe gani? Hamna starehe. Ndio maana tukasema ndoa ni tarehe 8. Tunaoa mashabiki wa Simba, tunamuoa Manara na tutamuoa na mwekezaji wao, bosi wao Mo Dewji. Kwa sababu kihistoria sisi ni wanaume, wao ni nani?
Wanawake.
Na kwa taarifa yako, yani Simba ni mke wa nne kwa sababu toka kombe la FA mpaka leo tumefunga timu ngapi?
Sasa kuna
Tatu. Tarehe 8 mke wa nne, na ndio maana tumepewa sare 4. Tukishona tulizishona zile kwa maana tutaoa wanawake wanne na mke wa nne kubwa lao ndio Simba.
Watoto wa Kiislamu.
Na ndio leo tumechukua kuni nyingi pale na ubao wa kuwazikia. Una habari hiyo? Hamna sare ile, ile sio sare brother, ni mipango.
Sema Simba, mke wetu huyu Simba ana wivu sana. Ana wivu kwa sababu gani? Wale wenzetu wake wadogo wamechukua goli chache chache. Huyu kachukua goli moja, huyu kachukua goli mbili. Lakini yeye kwa uroho na tamaa anataka goli tatu.
Anataka tatu.
Hiyo ni tamaa, mke wetu huyu ana tamaa, anataka goli naye.
Alifanya kibaka mzoefu. Mahaba na mahaba.
Yaani hizi goli tatu anaona mimi ndo nataka nifaidi mke mkubwa.
Mke wetu na mahaba.
Sasa sisi tunasema hivi, Simba tarehe 8 panda kitandani.
Na mahaba nayo.
Taifa ni kitanda chao, atashonwa goli 8, goli 3 hapo.